Je, uchaguzi mpya ungefanyika leo, Rais William Ruto angeshinda? Wadadisi wa siasa wamesema kuwa Ruto angeelekea nyumbani asubuhi kwa kuwa Wakenya wengi wamechoka naye. Hivi basi ina maana kuwa Ruto hana nafasi yoyote ya kuwashawishi Wakenya vingine kabla ya mwaka 2027. Mwanahabari wetu David Modhoka anatathmini.
Tangu Rais William Samoei Ruto alipochukua hatamu ya uongozi mnamo Septemba mwaka 2022, mwaka huu pengine ndio umekuwa mwaka mgumu kisiasa kwake. Maamuzi na hatua nyingi za utawala wake zimekuwa zikipingwa vikali kiasi cha Rais Ruto kupiga hatua moja nyuma kwenye baadhi ya maamuzi. Mojawapo ya hatua zilizopingwa vikali ni hatua ya kujaribu kupitisha mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 ambayo ilisutwa na kukataliwa na Wakenya wengi kupitia maandamano yaliyoongozwa na vijana wa vizazi vya Gen Z na Millennials. Hatua nyingine iliyozua utata mwingi ni hatua ya kupatia kampuni tata ya Adani kandarasi tatu kubwa, ikiwemo kandarasi ya kukarabati uwanja wa ndege wa JKIA, ambapo upande wake Ruto alikubali kupatia kampuni hiyo JKIA kwa miaka 30. Isitoshe, mipango mbalimbali mipya ya Ruto ikiwemo mpango wa afya wa SHA, mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu affordable housing, pamoja na mpango wa ufadhili wa elimu katika vyuo vikuu imekuwa ikisutwa vikali na sekta tofauti zikiongozwa na kanisa la Kikatoliki na makanisa mengine, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na asasi za kiraia.
Raila continues with Ruto all the way to 20.
Wadadisi wa siasa sasa wanasema Ruto angekuwa wa kwanza kupelekwa nyumbani na wapiga kura ikiwa uchaguzi mwingine ungeandaliwa leo.
In any election, everybody who stands has a chance. But the question is how big a chance. His chances of winning at present are not very high.
Wawili hao wameongeza kuwa itakuwa vigumu kwa Ruto ambaye miaka miwili iliyopita alipigiwa kura na Wakenya zaidi ya milioni 7 kushawishi Wakenya vingine, kwani wengi hawamwamini tena.
Whatever he says, whatever he touches contributes to the loss of credibility and believability. So that we got into a point where people are not just unwilling to believe what he has said, but they're not even ready to listen to what he's saying. That's where the problem is. But he's not a man under siege.
Hata hivyo, Herman Manyora na Profesa Macharia Munene wamesisitiza kuwa si mara ya kwanza Ruto amekabiliwa na kuvuka viunzi vikubwa, na huenda katika kipindi cha miaka 3 iliyosalia kabla ya uchaguzi mwingine akawashangaza wengi.
The number of people who are not happy with Ruto are far more than the number of people happy with him in the country. That's a fact as of now. It's another story whether that will be maintained and sustained until 2027.
David.